Mashamba yao, kwa sababu tunataka mtumie kuzalisha chakula. Nyinyi mnanielewa? Sasa hapa tunawajengea manyumba. Hapa tunajenga nyumba 180. Mnanielewa? Tumeweka hapa pesa ya serikali karibu milioni 500. Hapa tutajenga nyumba ya ghorofa 11. Mnasikia nyinyi? Mshawahi kuona nyumba ya ghorofa hapa Ntimaru? Sasa hapa kutakuwa mpaka na lift ile ile ya kutembeza watu kule Nairobi, italeta hapa Ntimaru. Nyinyi mnanielewa? Na mnajua ni kwa sababu gani najenga hii manyumba? Nataka tusiwe na mambo ya mahali wananchi wanaishi mahali chafu, mahali hakuna maji, mahali hakuna barabara, mahali hakuna stima. Nataka tuwajengee nyumba hapa, alafu wewe mzee, nataka mnisikie vizuri. Wazee wako sasa, sikia wewe mzee. Sasa ile shamba tuko naye huko nyumbani, tunataka tuitumie kuzalisha chakula, lakini mkikatakata inaanza kuwa nusu eka, robo eka, inaanza kuwa mahali ambaye ni kijiji, si tutalala njaa? Sasa wewe kijana akikuwa barubaru hivi, unamhamisha anakuja anaishi hapa, unaendelea kulima shamba huko. Mwingine unahamisha anakuja kuishi hapa, shamba tunaendelea kulima chakula. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio tusikatekate mashamba yetu. I am saying this for the avoidance of doubt. Land fragmentation is a threat to food security in Kenya. Land fragmentation is denying us land that we can use for food production, and it is being divided into small pieces. This affordable housing is going to assist us as Kenyans to make sure that we preserve land for food production and we can live in neighborhoods like the one we are going to build here in Ntimaru. Wazee, tumekubaliana ama mnataka kuendelea kukatakata mashamba jameni? Si mnataka mashamba yetu ibaki, tuzalishe chakula, nyinyi muuze, muweke pesa kwa mfuko. Tumekubaliana? So hapa mimi najengea nyinyi nyumba 183 inaenda mpaka ghorofa ya 11, na nitarudi hapa kuongeza manyumba ingine nikiona vile mmejipanga.